Majira ya mchana, mvua kubwa ilinyesha na kusimamisha baadhi ya shughuli za watu. Marafiki wawili, Walida na Tausi, hawakutuliza miguu walipokuwa wamebana kusubiri mvua ikate. Mvua hii ni kama imetumwa vile, aliongea Walida na kuangalia saa kwenye simu yake. Ninyamazie huko, kwani umeambiwa mimi ndo nimeileta au? Tunachelewa lakini. Kwani unataka tufike kwenye interview tumeloana? Najali basi. Baada ya mvua kupungua, wenzao waliokuwa wamejikinga mvua eneo moja wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Walida alionekana kutokujali manyunyu yale mepesi ya kuwaishia mwilini. Bahati mbaya hakuna aliyekumbuka kubeba mwamvuli. Walifikia uamuzi wa kutembea nayo ili kuwahi usaili. Namna walivyoikata mitaa ilitosha kuonyesha wanazijua vyema njia. Hatua zikakorea na kujikuta wakifika barabara ndani, mitaa yenye mashimo kibao. Mvua ilikuwa imekata kabisa na kuacha kila mtu akitembea kwa kujiachia. Gari moja aina ya Subaru Forester lilikuwa kasi kukatiza barabara hiyo. Dereva alichojali ni kuwahi safari yake. Matairi ya kushoto yakachapa maji yaliyotawanya kwenye dimbwi fulani la kuwaogesha wapitaji. Walisonya na kutukana kwa jaziba, wakitamani baya lote limkute dereva, lakini dua la kuku alimpati mwewe. Walida alikuwa mmoja walioharibiwa siku yao. Maji machafu yalimwogesha na kuharibu mtoko. Alisimama na kujikagua miguu ikimwishia nguvu kabisa. Vijitu mengine sijui ikoje. Haraka ya wapi? Hapa kazi sina. Twende bwana, tutajua huko huko, aliongea Tausi na kumfutafuta kisanii. Hakutaka wachelewe. Acha kunipamba huko, ila sio vizuri ulichonifanyia Tausi. Wewe sio kunitega, kumbe gari uliliona mapema, alafu ukajificha mgongoni kwangu nikukinge kama ngao yako, si ndio? Tausi akupoteza sauti yake kuongeza neno. Waliendelea kutembea ili wawahi kabla muda waliotajiwa haujakuisha. Ndani ya Subaru ya Forester kulikuwa na watu watatu, huku mziki mkubwa ukisikika kwenye spika za kisasa zenye mdundo mkubwa mno. Abasi aliyekuwa siti ya nyuma alitoa nje kichwa na kushuhudia nyuma wapita njia wakiwatupia lawama baada ya kuogeshwa bila sabuni. Alijaribu kuomba dereva asimame, lakini Zuberi aliyekamatia usukani hakuwa tayari kuzalilika mtaani. Abi, nini unataka kwenda kuwaeleza wale watu? Zuberi aliuliza huku akiingiza gia kubwa na kukanyaga mafuta zaidi. Ulichokifanya sio kizuri bro. Sasa wapita njia wanakosa gani hadi ushindwe kupunguza mwendo? Kaka, mimi sijafanya makusudi. Ni bahati mbaya barabara yao mbovu. Ila tambua hakuna maneno mazuri tunayoweza kuambia hao watu na wakatuelewa. Labda uwajui Waswahili wewe. Mambo mengine acha yapite tu. Next time tutakuwa makini zaidi. Abasi ilibidi awe mpole na kutulia kama maji mtungini. Zuberi mara nyingi alikuwa akiishika gari, basi barabara umtambua kuwa habahatishi uwezo wake. Tony aliyekuwa kimya muda wote alibadili mada ili kufukuza mabishano ndani ya gari. Alikuwa mtu wa utani sana na kufanya nyuso zichangamke kila akitema maneno yake. Kabla sijasahau, tupitie koti langu, Abasi alimkumbusha. Okay. Zuberi alinyonga usukani na kubadili njia. Safari yao ikafunga breki mbele ya hoteli ya Mama Pili. Abasi aliteremka upesi na kusukuma hatua zilizomfikisha kwenye lifti. Akaingia na kuruhusu impeleke juu. Huko alifika kwenye chumba fulani na kuchukua koti lake. Akalining'iza begani na kutoka nje. Baada ya mwendo kidogo, Walida na Tausi walifika mwisho wa safari yao. Macho yao yalishangaa kuliona gari lililotia doa safari yao. Wewe, ili gari si ndio limetuogesha kule? Aliuliza Tausi huku akiokota jiwe. Walida alimshika mkono na kumzuia. Unataka kufanya nini? Akauliza. Hawa mbwa hawawezi kuharibu siku yetu, alafu watoke hivi hivi. Bora nikose hiyo kazi lakini. Jitulize huko. Sina hela ya kukununulia vyakula vya mgonjwa wakikulaza nusu kaputi kwenye kitanda cha hospitali. Kumbuka hapa tumefata kazi, sio ugomvi. Nakuja mama Huruma, niache. Tausi akutulia Kuonyesha yeye haogopi kitu, alitamani kupasua kioo cha gari lile lililowaletea dharau kisha atanua mbio. Niache niwaonyeshe adabu. Mimi kuwa maskini wasinidharau kiasi hicho. Kama wao ni matajiri wa jeuri, mimi mwenyewe mbona maskini jeuri? Haya, onyesha jeuri yako sasa. Walida alimwachia na kutabasamu, kitu kilichofanya Tausi ageuke nyuma na kukutanisha macho na mlinzi miraba minne. Ameshikilia silaha yake. Sura mbaya na ngumu ya baunsa huyo ikamtisha Tausi, akaangusha jiwe na kujichekesha huku mikono ikitetemeka tu. Hapa mnatafuta nini? Tunaulizia ofisi ya Mama Pili, akajibu Tausi. Tuna miaidi naye. Na hilo jiwe ulitaka kumpiga nani? Hamna mtu. Hamna mtu. Na sio kwamba ulitaka kupasua vioo vya magari. Tausi alijiuma meno, lakini mwisho baunsa huyo aliamua kuachia wapite baada ya Walida kuingilia kati na kuomba msamaha. Walikutana na mhudumu mapokezi aliyewatazama kwa kuwakagua na kuwakaribisha ndani. Wakachukua nafasi kwenye viti kungoja majina yao yaitwe. Macho yao hayakutulia eneo moja. Pindi Tausi akiangalia mlango wa kuingilia, upande mwingine alimwona Abasi akitembea haraka. Alionekana kuwahi mali, wala hakuwazingatia waliokuwa wamekaa mapokezi. Tausi alimfinya Walida mkono. Ai, nini kunifanya hivyo? Walida alilalamika na kugeuka. Angalia huko, hiyo sura unaikumbuka? Ilikuwa kituangalia kama tumetakata baada ya gari lao hapo nje kutuogesha maji chukuchuku. Ndiyo, ni yeye. Itakuwa huyu kaka anaishi hapa. Sitaki unyonge tena. Tausi akusubiri ruhusa ya rafiki yake, akanyanyuka upesi na kwenda kumfata Abasi aliyekunja kona na kuivaa korido ya kumpeleka nje. Walida alimfata maana alijua akili za Tausi zilivyokuwa nyepesi. Jambo dogo tu alipenda kulikuza. Tausi alimfikia Abasi na kumzuia kwa mbele. Abasi alisimama na kumkazia macho usoni. Tausi alijikaza kutokuogopa kitu, lakini alisimama mguu pande, tayari kutimua mbio lolote likijitokeza. Dada, samani, nikusaidie nini? Hamna kitu. Umenikumbuka au hata wewe ni msaulifu kama matajiri wenzako? Sikuelewi una shida gani usioweza kuyasema. Nina haraka dada, alisisitiza Abasi na kutazama saa yake ya mkononi. We, kwanza una bahati leo nimeamka vizuri. Umetupita na gari lako ukatuogesha maji na kukimbia, na bado unasema unielewi. Oh, poleni. Ilikuwa bahati mbaya ya barabara, ila kwa sasa naomba unipishe na wai mahali. Tausi alionyesha kichaa chake kumkunja shati Abasi. Walida alifika na kumvuta Tausi kando. Hakuamini wao kufikia hatua hiyo. Walida alimtuliza Tausi kuwa walifuata kuomba kazi na sio ugomvi. Kaka, msamee bure huyu shoga yangu. Kuna muda na kuaga hivyo. Wewe sura yako nimeikumbuka. Poleni kwa kilichotokea. Ilikuwa bahati mbaya. Hatukuzamiria. Kwani mmekuja kuonana na nani hapa? Mama Pili, tulisikia anatangaza nafasi za kazi kwa mabinti wanaojua kupika. Tumeona acha tujaribu bahati yetu. Kwani wewe unafanya kazi hapa? Walida akatafuta ukaribu na kaka huyu mkarimu. Ndiyo. Niamini mimi. Mtapata kazi kama mikono yenu inajua kupika. Mama Pili haangalii mtu usoni bali uwezo wake. Hoteli yake inapikia sherehe kubwa karibu zote hapa mjini. Mshindwe nyie tu. Walida alimtazama Tausi akiongea na simu pembeni na kumgeukia Abbas. Okay, unaweza kuendelea na safari yako. Kabla Abbas hajatia neno zaidi, Tausi alimuita waelekee kufanya usaili wa vitendo baada ya kuitwa. Mama Pili alikuwa akiwasubiri. Alikuwa ni mama mmoja mtu mzima mwenye sura ya upole na tabasamu. Aliwatazama na kumpatia kila mmoja vifaa na mahitaji, kisha wakatakiwa kuonyesha ufundi wao kwenye sekta ya kupika. Kila mmoja alikuwa makini asiharibu, kwani ilikuwa kama bahati wao kusimama eneo hilo. Kila mmoja alimaliza kazi yake ndani ya muda mfupi. Mama Pili aliwatazama na kuwapongeza kila mmoja. Naona kila mtu anautendea haki mwiko wake. Mimi napenda watu wanaojua kupika jikoni, sio mdomoni. Mmenifurahisha mno mabinti zangu, kama mmesomea mapishi vile.
Nyuso zao zikapambwa tabasamu pana. Walijua kazi tayari ilikuwa mikononi mwao. Isivyokuwa bahati, ni Tausi pekee aliyebahatika kuokota dodo. Mama Pili alimtupia kando Walida, ambaye licha ya kujua kupika, lakini uso wake ulipoa mno. Tabasamu hata la bandia linalohitajika muhudumu muda wote sehemu ya kazi, mrembo huyo hakuwa nalo. Waliondoka na furaha, ila ni Tausi aliyerudi amekenua meno nje. Nilisema mimi, yale ya maji yameleta nuksi. Yule kaka kama anafanya kazi pale atanitambua. Yeye sio kuchafua nguo yako hadi ukose kazi. Tausi aliongea kwa uchungu sana. Siku zote hakupenda kuona fursa nzuri zikimkosa kipenzi chake Walda. Alikuwa mfano sahihi wa rafiki wa kweli wa kufaa kwenye zama hizi. Abasi alifika nje na kujitosa garini. Alimwamuru Zuberi aondoe gari eneo hilo, lakini bado hakuwa na raha, akikumbuka upuuzi aliofanya Zuberi angepelekea watu kukosa kibarua. Alimfahamu Mapili uhitaji usafi uliopitiliza kwa mabinti anaofanya nao kazi. Mwisho alipotezea baada ya kufika eneo walilopendelea kuchamba makoo yao. Mbili tatu za moto ziliwekwa mezani, wakaendelea kunywa. Leo unaonekana huko sawa Abi, kuna nini kinakusumbua? Tony aliuliza swali liloungwa mkono na Zuberi. Abasi akajikooza kupotezea. Niko sawa wauni. Kuna nyang'au mmoja hataki kunilipa pesa zangu. Amegomea au kiburi, akasema Zuberi na kukaa vizuri. Kiburi. Mtu alikuja kukopa mwenyewe ila kulipa hataki. Nikimdai ananiita msumbufu. Ni nani huyo ashughulikiwe? Abasi alitabasamu na kuomba wamfate. Walielekea kwenye kasino fulani, eneo ambalo huyo mdaiwa sugu alipendelea kuponda starehe. Baridi iliyoletwa na mvua ya mchana ilichangamsha eneo la kasino. Kulifurika watu, walikuwepo warembo wa kila sampuli ambao kuwapata ni ukubwa wa urefu wa mfuko wako. Starehe na raha zote za dunia zilipatikana ndani ya kasino hiyo. Abasi alienda kukaa kwenye masofa yaliyozunguka meza ya kioo ambayo mwanaume mmoja mwenye ndevu nyingi aliweka kambi. Tajiri huyo mwenye pesa chafu alizungukwa na warembo weupe wenye shepu matata za kibantu zinazomtoa mate lijari yoyote yule. Walivalia nguo fupi na kuachia wazi sehemu kubwa ya miili yao, huku wakiendelea kumshikashika kila kona ya mwili wake. Wow, Abi, naona leo umeamua kunifuata. Leo nahitaji pesa yangu. Taarabu zako sizitaki kuzisikia tena. Pesa yako ipo, haina haja kuendelea kuvutana blauzi. Alijigamba bwana huyo na kuchapa kibao cha makalio kwa mlembo mmoja aliyetabasamu na kutembea kwa madaa mpaka lilipojituliza begi kubwa. Alinyanyua begi hilo na kumkabidhi mwanaume wake. Bwana huyo alimhesabia Abasi mabunda kadhaa na kumpatia. Abasi alishukuru kulipwa chake na kuhitaji kuondoka sehemu hiyo. Eneo hilo lilikuwa viwanja vyake bandika bandua, ila leo mwili na akili havikutaka aendelee kutambua starehe. Nashukuru kwa muda wako, Abasi aliaga na kunyanyuka. Abi, wapi unaenda muda huu? Au unawahi kupika? Siku nyingine ndugu yangu. Unaumwa ama? Abi ninayemjua mimi hawezi kuacha mali mpya kama hizi zimpite kizembe. Kaa hapo nikuletee mtoto mbichi aliyekamilika, zile sifa zako nazopenda. No, leo sipo sawa, kwa heri. Abasi akungoja kubembelezwa zaidi. Aliondoka upesi kabla ya shetani ajamshawishi kufanya dhambi ambayo itapeleka wengi jehanamu. Aliwatafuta Tony na Zuberi lakini hawakuona. Walijifungia vyumbani baada ya kuchagua wanawake wa kuwatuliza usiku huo. Alisikitika na kuelekea yalipo maegesho ya magari. Alifungua mlango wa dereva na kuingiza gari barabarani. Mwendo wake ulikuwa taratibu, akirudi kwao baada ya kuona siku imepoteza mvuto. Alifika na kuingia kuoga, kisha akajitupa kitandani kusaka usingizi. Macho yalikuwa meupe bila sababu, ila mwisho hakujua usingizi ulimchukua saa ngapi. Tausi aliamka mapema alfajiri ya siku iliyofuata na kuwahi kazini. Kupika kulikuwa damuni kila aliposhika mwiko.
Hakubahatisha kuivisha diko lililonona. Uchangamfu wake ulimfanya Mama Pili kumpenda mapema. Tausi hakuwa na raha kumkosa Walida eneo hilo. Aliendelea kuangaza macho yake kila upande kama anaweza kumwona Abasi, lakini bahati nzuri haikuwa upande wake. Alimkosa na kutamani angemjua jina au kitengo anachofanyia kazi, ila maswali yake hakuwepo wa kuyajibu. Chakula kilipikwa kwa ajili ya umati wanasiasa waliokuwa na semina. Tausi akatafuta imani ya bosi wake na kufanikiwa kuipata. Aliaminika mapema hadi kupewa nafasi ya kusimamia wapishi wenzake wageni. Simu ya Abasi ilianza kuita majira ya saa 5 asubuhi. Kuchelewa kupata usingizi ilimfanya bado awe amelala hadi muda huo. Alivuta na kulaumu kukatisha ndoto yake. Zuberi ndiye alimpigia. Nini kuamshana katikati ya ndoto nzuri? Uko wapi kaka? Nilirudi nyumbani usiku ule ule. Tatizo nini mzee wa totosi? Kwani hukumpata mtoto mkali wa kukupunguzia uchovu wa mwili? Sikuwa na mzuka. Sawa mzee, tutaonana mchana. Abasi alitupia simu yake kando na kuita dada wa kazi, kisha akampa maelekezo ya kuandaa supu ya kuku na chapati na mayai ya kuchemsha. Aliingia kuoga, mwili utoe uchovu na kurudisha nguvu. Pembeni ya kitanda cha Abasi kulikuwa kimeza kidogo cha matairi. Alikuta tayari mlo wake umetengwa hapo. Alisogeza meza karibu zaidi na kitanda na kuanza kula. Mlo ulikuwa mtamu. Alijiona akapata nguvu. Kitu kilichotesa akili yake ni kumbukumbu mbaya ya kuwamwagia maji wapita njia. Moja ya kitu akupenda ni kuona pesa zao zikinyanyasa wenye kipato cha chini. Sura za Tausi na Walda zilimjia akitamani kujua kama wamefanikiwa kupata kazi. Alidokoa ufunguo wenye remote ya gari uliokuwa mezani kuelekea nje. Alibofya remote na kufanya mlio usikike nje, kisha taa ndogo za pembeni zikaendelea kuwaka kwa kusinzia. Alichoma ndani na kuchochea moto gari likatii. Hakujua anaelekea wapi, ila safari yake ilishia mbele ya hoteli ya Mama Pili. Alifahamu oda ya chakula kutoka kwenye hoteli hiyo ingefanya kila mfanyakazi kutingwa na kazi wakati wote. Chama cha siasa kiliwaletea neema. Abasi aliona mabinti wapishi waliovalia sare ya kufanana. Macho yake yalitafuta sura ya Walda, lakini hakumuona kati yao. Kama bahati, alimuona Tausi akiendelea kuwapa maelekezo wenzake. Alikata shauri kumfuata. Hatua sita zikamfikisha nyuma ya Tausi ambaye alionekana kufurahi kumuona Abasi. Aliomba wasogee pembeni. Tena bora nimekuona. Unaona ulivyomnyima kazi shoga yangu? Jana kaonekana hajui usafi, kumbe chanzo ni wewe. Haya, umefurahi sasa. Sina kuuliza. Alilalamika Tausi. Walida hajachukuliwa? Hilo jibu, uliza swali. Pole yake jamani. Na kuomba tuliza jazba sasa. Mimi nitamsaidia. Tausi ni kama kuyaamini masikio yake. Mwonekano wa Abasi ulikuwa kama meneja wa hoteli ile, na kitendo cha kusikia atatoa msaada kilikuwa miujiza. Upole ukaota kwenye ulimi wa dada huyo mwenye mdomo usiotulia mithili ya chiriku. Haya ndiyo maneno sasa. Fanya kitu ujue anategemewa yule. Okay, yupo wapi muda huu? Yupo nyumbani kuuza chakula. Chakula? Ndiyo, si tunaita chakula, ila nyie matajiri kiburi mnaona ni takataka. Sio wote. Alafu mimi sio tajiri, na hata ningekuwa na pesa sipo hivyo. Miguu ya ukuku na utumbo unaweza kula wewe? Aliuliza Tausi na kumkazia macho usoni. Abasi alitabasamu kidogo baada ya kukumbuka supu ya kuku aliyotumia asubuhi. Ni kweli hata yeye hakuwa hakila vitu hivyo. Tabasamu lake Tausi akatafsiri kama dharau na kuamini anacheka na kuthibitisha hatumii. Unaona sasa, nilijua tu huwezi kuvila, lakini sawa yanihusu. Naomba msaidie shoga yangu. Naomba namba yake, maana najua wewe sio muda utachukuliwa na Mama Pili muende kulisha watu. Tausi alisita, ila mwisho alimpatia namba ya Walida. Abasi akashukuru na kutoka. Tausi akarudi na kuendelea na kazi, moyo wake ukiwa na amani. Abasi aliingia ndani ya gari na kuipiga namba aliyopewa. Simu ikaita na kupokelewa. Hello.
Ilisikika sauti ambayo haikuwa ngeni kwenye masikio yake. Alitambua Tausi hakumdanganya namba. Hero, nazungumza na Walida? Ndiyo, kwani naongea na nani? Mimi ni yule kaka wa jana. Bahati mbaya gari yangu iliwarushia maji. Nataka... Sawa, nikusaidie nini kaka wa jana? Pole kwa kukosa nafasi, nataka kukusaidia. Asante, sihitaji msaada wako. Kuna lingine? Usiwe hivyo Walda. Usitake kuukatili uwezo wa mikono yako kupika. Namba yako kanipa Tausi, nataka nikusaidie upate nafasi. Amekutishia nini mpaka ukakubali kunisaidia? Kama ulitaka kutusaidia, jana kilikuzuia nini? Walida, usi... Abasi akumaliza kauli yake. Tayari simu ilikuwa imekatika. Alijaribu kuipiga tena na tena, lakini haikuita. Walida alikuwa ameizima na kuipotezea kabisa. Jambo hili limuumiza mno Abasi. Hakuwiwa zaidi ya kumsaidia mrembo huyo. Hatia ya kumwaga ugali wa mtu ulimfanya amwonee huruma mtoto wa watu ambaye ameambiwa ni tegemeo kwao. Moyo wake ukamsukuma amtafute Walida na kumkutanisha na Mama Pili amzingatie. Waswahili husema ukikaa na Walidi lazima unukie. Abasi aliamini hata kama Walida hakuwa mpishi machachari, basi kuambatana na Tausi ilitosha yeye kujua mapishi zaidi. Aliendelea na ratiba zake, lakini jambo hilo akili yake haikuweza kulifuta haraka. Siku ikaenda, upesi Abasi alielekea kwenye kazi zake alipoona Walida hayupo tayari kusaidiwa. Tausi alimtafuta Walida usiku baada ya kurudi akitaka kujua endapo alitafutwa. Simu ya Walida haikupatikana, jambo lisilokuwa la kawaida. Tausi alifunga safari hadi kwao. Yeye na Walida hawakuwa marafiki tu, urafiki wao ulikuwa kama ndugu. Tausi aligonga mlango wa geti uliokuwa umefungwa. Hodi wenyewe, karibu, we mbona una fujo? Alikaribisha Walida. Kama hutaki fujo, simu kazima ya nini? Haina chaji. Siamini siku moja tu tayari umeshaanza kunenepa kazini. Ona shavu lilivyokutoka, toto la mama Tausi. Walicheka na kugonga mikono yao. Walida alimalizia kuanika nguo. Tausi akamsimulia machache namna alivyokula na kusaza kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Walida akahisi mate kumjaa mdomoni na kuvuta picha mambo mazuri yanavyokuwa, lakini kwake lilikuwa fungu la kukosa. Tausi akamkalisha chini ili wazungumze. Yule kaka alikupigia? Akauliza. Kaka yupi? Unapenda kujizima akili mtoto wa watu. Najua umeshaelewa au umetamani kuchambwa. Mwenzetu umeshiba hotelini na mie hizo nguvu nitazitolea wapi? Si uniambie sasa, kakutafuta au ni kama wale wale? Amenitafuta ila hakuna la maana ameniambia. Sio kweli. Yule kaka anaonekana kuwa ana moyo wa kipekee, alafu anajali sana. Mimi naamini atakusaidia. Alafu na yule mama Pili analipa vizuri. Natamani na wewe uwepo shoga yangu, tupate mtaji pamoja. Achana naye. Kwanza bibi anaumwa, anahitaji mtu wa karibu kumtazama. Hiyo kazi acha inipite tu. Tausi alishindwa kumwambia kitu mbele ya bibi yake. Walida alimpenda sana bibi yake kuliko chochote. Alikuwa tayari kuacha nyuma kila kitu ila sio afya ya bibi yake. Walisimuliana umbea mpya kama jadi yao na kuagana. Tausi akaondoka zake. Abasi aliamua kupoteza kila kitu kuhusu Walida. Marafiki zake walioenda kula bata pamoja walimtafuta ili wafike viwanja wenye warembo tofauti tofauti, lakini moyo wa Abasi haukushtuka. Alikuwa na shauku kubwa ya kuonana na Walida ili kujua nini kinamsibu. Huyo mtoto wa uswazi, mbona kaiganda akili yangu hivi? Au ndio kuniloga kwenyewe nini? Mimi sio kushindwa kufikiria kitu nje na yeye walai. Alifika nyumbani mapema, tofauti na siku zingine, mpaka wakashangaa. Kichwa chake kilionekana hayupo sawa. Alijitupa kitandani, lakini usingizi ulikuwa mbali na mwili wake. Kwa kuwa mama yake alikataza kuingiza pombe ndani ya nyumba yake, Abasi alitoka hadi kwenye gari lake. Alifungua dashboard na kutoa bia moja. Akainywa taratibu, akikumbuka maneno aliyobadilishana na Walida. Sauti ya binti huyo alishindwa kuisahau. Siku kadhaa zikapita pasi na Abasi kuwasiliana na Walida wala kuonana na Tausi.
Mama Pili alikuwa akishinda na Tausi kulisha mamia ya wanachama waliopo kwenye mkutano wao. Leo ilikuwa kama bahati Tausi kukutana na Abasi hotelini. Mambo Tausi. Poa, afu leo naomba nilijue jina lako kaka muongo. Ah, wewe nani muongo? Si wewe. Ukaahidi mwenyewe utamsaidia Walida wangu. Kumbe ni njaa zako za Kipemba. Unaitaka namba yake lo. Usivunje pamvu zangu wewe. Kwa hiyo unaonekana kuwa na njaa za Kipemba. Wacheka ama unaona nachekesha hapa sio? Nilipanga kumsaidia kweli, ila hataki msaada wangu. Unataka nifanyaje sasa? Muongo. Mimi aliniambia wewe ulikuwa na mambo yako ya mapenzi tu. Au usikute ulimaanisha kumpa msaada huo. Msaada gani huo usiokuwa na jina? Tausi akujua amekutana na mtukutu. Alipanga kujaribu akili ya Abasi, lakini Abasi alimkazia macho bila kuogopa. Jambo hili liliua uongo kwenye ulimi wa Tausi. Akakwepesha uso pembeni na kuishia kucheka. Alikuwa amekamatika. Abasi aliomba kuonyeshwa alipokuwa Walida ili azungumze naye. Tausi aliguna na kuomba muda wa kurudi atampeleka kwao, kwani ni uswahilini mno. Maelekezo peke yake yasingetosha. Tausi akutaka Abasi apotee njia, japo sura sio roho, ila sura nzuri ya Abasi ilionekana kubeba roho nzuri ndani yake. Akumwambia Walida kuwa anampeleka mgeni. Jioni baada ya kutoka, alimkuta Abasi akimsubiri ndani ya gari eneo la maegesho. Tausi hakuwa mnyonge, akapanda siti ya pembeni ya dereva na kufunga mkanda. Mazingira nadhifu ndani ya gari hilo yalivutia sana. Zuria na vitu vyenye manyoa vilimfanya ajihisi malaika mno. Harufu nzuri na mwanga usiokera vilimfanya afumbe macho kwa sekunde, kisha akaruhusu aondoke. Kuna watu mnaishi, alafu kuna akina sisi tunaishia. Usiseme hivyo bwana, nielekeze njia. Kanyaga mwendo, ni enjoy kupanda gari mimi. Alafu sitaki kuamini jina lako bado silijui. Abi, ukipenda nite Abbas. Tausi alitabasamu na kuanza kumwonyesha Abbas njia za uongo. Lengo lake alitaka wazulule maeneo mengi na gari hilo. Muda ulisogea bila kufika. Abasi akahisi kufanyiwa mchezo wa kitoto. Abasi alichepuka pembeni barabara na kupaki gari. Tausi alimtazama kwa mshangao. Nini? Mbona unasimama? Leo umenifanya mimi mjinga na kubali. Ila hii gari inatumia mafuta, sio maji Tausi. Naomba ushuke. Abasi alionyesha kukasirika mno na hakuhitaji kuonana na Walida tena. Tausi aliomba msamaha na kusisitiza hakukusudia kumtesa, bali ni tamaa ya usafiri wa kutembelea makalio. Abasi hakuwa mpole baada ya kuonyeshwa njia ya kweli. Alihakikisha anampeleka spidi kali ili mtoto wa watu asiwe na hamu ya kupanda gari lake. Lakini ndio kwanza Tausi alizidi kuchangamka na kutabasamu tu. Alifungulia muziki mkubwa na kuendelea kuchezesha kichwa. Akili yake ilikuwa kama mtu aliyepoteza nati kichwani. Abasi alimtazama na kuishia kucheka tu. Gari lilipaki kituo cha kuuzia mafuta kwa usalama. Tausi akaongoza njia kuelekea ndani uswahilini, ambako Abasi alijikuta akiogopa kuhisi mtoto wa kike anataka kumpeleka kwenye mikono ya vibaka. Huku ndio mnaishi au unataka kuniua? Mimi sio muuaji. Huku ndio tunaishi. Sisi pangu pakavu tia mchuzi. Nyie washua mnachukulia pabovu. Wenzenu tunaona Ulaya ndogo. Akili zako nazijua mwenyewe. Mwendo mfupi ukawafikisha mbele ya geti lao la Walida. Tausi akabisha hodi na kufunguliwa na Walida, mtu pekee aliyefanya Abasi kufika nyumbani hapo. Mgeni wako huyo. Mimi Sky. Nini angefanya Walida zaidi ya kumtazama Abasi kwa macho ya mshangao? Tayari giza lilikuwa limechukua nafasi. Akajiuliza huyo mtu kafata nini kwao. Tausi alikuwa wameondoka bila kusema wamekubaliana nini. Sina maneno mazuri ya kukukaribisha ndani, alafu siwezi kuruhusu uingie. Niambie una shida gani na mimi? Haina shida. Kwanza mimi naitwa Abasi, wengi hupendelea kuniita Abi. Pole kwa kilichotokea. Usijali, hamna kosa ulifanya hadi mie nikakosa ile nafasi. Kisicho riziki hakiliki. Naamini haikuwa riziki yangu. Moyo wangu naamini Allah ameniandalia kikubwa zaidi. Hapana Walida, Rafiki yako kaniambia mazuri mengi kuhusu wewe. Nimempa ahadi ya nitakusaidia. Please, usikatae moyo wangu, utajisikia vibaya mno. Na kusaidia kwa moyo mweupe, wala sitaki malipo yoyote. Abi, nimekuelewa. Si kwamba sitaki msaada wenu, ila kwa sasa bibi yangu anahitaji ukaribu wangu kuliko chochote. Hayupo sawa. Bibi yake Walida aliposikia mazungumzo yameendelea getini, alisogea na kutamani kujua mwanaume gani anaongea na mjukuu wake. Hakuwa na mazoea ya kupokea wageni nyumbani hapo, na leo alifanya apate shauku ya kujua. Mbona mnaishia mlangoni? Ungwana ni kukaribisha mgeni ndani, Walida. Mchumba wa kweli ni huyu anayefika kujitambulisha nyumbani, sio hao wanaoishia chochoroni. Karibu ndani mjukuu wangu, alisema bibi huyo na kushika mkono Abasi apenye kwenye njia hiyo na kuambatana kwenda ndani. Walida alichoka na kutamani kumvutia Abasi hadi nje. Alijua kuwa vyovyote ni lazima bibi yake ataunga mkono wazo la Abasi bila kujali hali yake. Walida alikuwa roho ya bibi huyo. Bibi alikuwa tayari kufanya lolote ili mjukuu wake awe na furaha. Abasi alikaa na kujitambulisha kwa ufupi. Alieleza anavyotaka kumsaidia Walida apate nafasi ambayo Tausi aliipata ili matunda yake aweze kuyala bibi huyo. Bibi alifurahi sana na kumwombea Abasi aendelee kuwa na moyo huo huo. Hakuwa na pingamizi zaidi ya kumtaka Walida afungue moyo na kumsamehe. Kwa hiyo bibi, hapa mnaishi wawili peke yenu tu? Ndiyo, tunaishi wenyewe tangu muda mrefu. Historia kamili nitakusimulia siku nyingine. Nilipokusikia mlangoni, nikajua mjukuu wangu anaenda kuposwa. Kwani bado? Mimi aliniambia tayari. Abasi alichomekea utani na kumgeukia Walida aliyeishia kununa. Alitamani kumlukia Abasi pale na ngumi ili kumfumba mdomo. Bibi akamgeukia Walida na kumshangaa. Bibi, usimsikilize huyo mgeni wako. Ana ulimi anaongopa huyo. Muone huko, mpakulie mchumba chakula, aonje mapishi yako ukiwa kwenu. Usiwe mchoyo. Bibi alisimama upande wa Abasi. Walida aliishiwa pozi, akanyanyuka na kutoka nje. Bibi, nashukuru sana kukufahamu. Sikai sana, muda umeenda. Siku nyingine nitapita mapema, tutaongea hadi unifukuze. Usiondoke, tule kwanza. Asante sana bibi. Nitafurahi sana Walida akikubali kuifanya kazi. Niwatakie usiku mwema. Hii itawasaidia matumizi kidogo. Abasi alimpatia bibi noti kadhaa za kufanya mzee wa watu ashukuru na kumkumbatia. Alimtakia safari njema na kuomba Walida amtoe nje kidogo. Walida alikuwa amenuna, alilazimika kutii. Moyo wa Abasi ulitulia na kufurahi mno. Nafasi ya kuongea na Walida ilikuwa hiyo. Wakafika nje, Abasi alisimama na kufanya Walida asimame pia. Hakukusudia kumpeleka mbali, kwani ulikuwa usiku. Nafsi yako imeridhika sasa, alioji Walida. Bado nitakupigia simu, naomba upokee. Sawa, uwe na usiku mwema Abi. Nijulishe ukifika nyumbani tafadhali. Kwa mara ya kwanza Walida alionyesha kujali kuhusu Abasi. Abasi akaondoka na tabasamu hadi alipoacha gari. Akalipia na kuondoka. Alifungua mziki bembelezi na kurudi nyumbani. Leo alikutana na baba yake, amerudi nyumbani akitoka kwenye kazi zake nzito za kiserikali ambazo alizifanya muda mwingi kuliko kuwa na familia yake. Mshahara mnono aliyokuwa analipwa ulifanya familia hii kuishi maisha mazuri watakayo, ila walikosa muda wake. Miradi mingi ya familia ni yeye alifungua, kisha familia ikaendeleza. Kuja kwake kulikuwa kama sherehe. Nyumbani palikuwa na shamla shamla, ukizingatia hakuwepo kwa miezi kadhaa sasa. Abasi alikaa naye kwa kubadilishana mawazo. Yeye kuwa mtoto wa kiume pekee, alikuwa jicho la familia. Kila mtu alijua familia nzima inampenda. Abi, umetoka wapi? Usitake kuniambia bado hujakoma tabia yako ya kulewa na wale wapuuzi wenzio. Amna mzee, nilikuwa natamani sana kufungua night club yangu, nimiliki mwenyewe. Maana naona inalipa sana hapa mjini. Du, akili yako ya biashara ndio inakutuma ufanye hivyo. Tafuta pesa tofauti. Hiyo njia ya utafutaji haimpendezi Allah. Abasi alionekana kutoafiki mawazo yake ya kupingwa. Mtoto mwema kwa wazazi wake, ni mwenye usikivu mtiifu.
Abasi akanyamaza kuepuka mzozano. Hakuwa mtu wa kutulia na mwanamke mmoja alafu afungue night club. Hiyo ilikuwa sawa na kumkabidhi fisi bucha. Kila sampuli ya msichana mzuri ambaye angehudumu kwenye night club hiyo ni lazima Abasi angepita naye. Abasi alikuwa fagio la chuma linalotafuna bila kutema. Aliingia chumbani kuvuta simu yake. Meseji na missed call alizozipata simuni hakuzipa uzito. Alimtafuta Walida na kumjulisha kufika kwake. Walida akumchangamkia zaidi baada ya kumtakia usiku mwema. Abasi alihisi kuna kitu kinazaliwa ndani yake kila akimfikiria Walida. Hakutaka kuamini tayari amependa kweli. Sarakasi zote alizoruka na warembo wa kila sampuli, leo hii moyo wake uliangukia mikononi mwa Walida. Kina Zuberi na Tony kama wangeambiwa hii taarifa na kumwona Walida mwenyewe, wangeamini lazima Abasi amerogwa. Wangehisi ni utani, lakini huo ulikuwa ukweli. Tayari mwenzao amependa. Alijitupa kitandani na kulala usingizi mtamu uliofanya achelewe kuamka. Mdogo wake aliyekuwa mtoto wa mwisho wa familia alikuja kumwamsha. Alishtuka baada ya kuona shuka limevutwa. Uamshaji wa wapi huu? Alilalamika huku akifumbua macho yake zaidi. Kaka amka, familia nzima inakungoja mezani. Umesahau leo tupo wote. Tangulia na kuja. Niko serious, amka. Mwanaume mzima unalalaje hadi muda huu? Ukipewa kazi ya kuwahi ofisini, utaiweza kweli? Siamini hadi wewe Saidi una mashaka na uwezo wangu. Alafu kuanzia leo sitaki kuona mtu akivuta shuka langu kuniamsha. Potea na kuja. Saidi akaondoka. Abasi aliingia bafuni kuweka mwili sawa na kwenda mezani kuungana na familia. Mpaka mama yake alikuwepo nyumbani leo. Walipokula, alimdaka kando na kumkanda swali. Mama Pili, kuna kitu niombe kuuliza. Yaani uchoki kuniita Mama Pili au unaamini mimi si mama yako? Maneno gani sasa hayo mama? Dada Pili akisikia unaitwa Mama Abi au Mama Saida atanuna kama litoto vile. Nini ulitaka kuniambia? Kwanza hongera kwa hoteli yako, alafu nimeona umeajiri mabinti wapya. Abi, nini hicho unataka kuniambia? Naomba uwakome mabinti zangu. Wala sina shida nao mama. Kuna binti anajua sana kupika. Yaani uwezo wake akishika mwiko ni mkubwa, hata kuwazidi ulionao, ila nashangaa hujamchukua. Mama yake alishangaa na kutamani kumjua binti mwenye sifa hizo. Abasi alimtaja majina yake, kitu kilichomfanya Mama Pili auvute kumbukumbu zaidi, ila taswira Walida ilikuja kwa kufifia. Kwa nini umpe mtu ahadi ya kupata kazi angali uwezo wake ulimnyima nafasi? Sijampa ahadi, ila uwezo wake tu. Nisikilize Abi, ile hoteli ni yangu na mimi ndio najua nani ananifaa na nani hanifai. Tabia zako nazijua vizuri, hata ulichofanya najua. Hivyo kamwambie mtoto wa watu ukweli, atafute sehemu nyingine, ila sio kwangu. Maneno hayo yalikuwa kama mwiba mchungu moyoni mwa Abasi. Aliumia kuona anahisiwa kwa mambo ambayo hakufanya. Leo akaamini baya moja linaweza kufuta mazuri 100 ambayo mtu amewahi kuyafanya. Mama yake aliamini Abasi alikuwa amemlagai kimapenzi Walida na kumpa hadi atampambania nafasi ya kazi hotelini, kitu kilichokuwa tofauti. Moyo wake wenye upendo wa dhati ulikuwa umemsukuma kumsaidia binti huyo bila malipo baada ya kutambua hali yake. Abasi alimtazama mama yake akiondoka bila jawabu la kuridhisha. Ili ilimaanisha Walida hakuwa na nafasi hotelini, kitu kilichomuumiza zaidi Abasi kuliko ambavyo angeumia Walida mwenyewe. Nini kinakusibu? Na kuona unasikitika mwenyewe hapo? Aliuliza Saida baada ya kumkuta kaka yake hana raha. Hata sielewi, itakuwa bado usingizi haujakata. Sio kweli kaka, mimi nakujua vizuri. Si useme una hangover wewe. Bia ulizobugia jana, alafu wala zikufai. Ila nini kinanifaa? Acha kuzinywa bro. Wanawake hatupendi wanaume anayekunywa mapombe. Pombe zimewakosea nini? Unaolewa huko, mumeo hanywi, alafu ndani ya ndoa ni cha pombe. Mimi sioni ndani. Utamwacha au? Saida aliishiwa maneno.
kitu kilichofanya Abasi kucheka kwa sauti. Ulisikika mlio wa simu yake baada ya kupokea meseji. Alivuta na kutazama imetoka kwa nani. Wifi yangu huyo. Nitambulishe basi kaka. Saida aliongea na kutaka kupokonya simu. Abasi alimkwepa na kumtolea ulimi nje. Muda ukifika utamjua, kikubwa punguza gubu. Sipendi hayo maneno lakini kaka, fikiria ungekuwa unaambiwa wewe, ungejisikiaje? Basi dada, nisamee. Kwani utaniwi? Alisema Abasi na kucheka. Hata Saida alijua kuambiwa utani ulikuwa kweli unaochoma, ndo sababu alichukia kuambiwa. Abasi aliondoka kinyonge na kuwatafuta wakina Zuberi. Walichangamka baada ya kuona bosi wao amerudi na kibunda cha pesa, na kazi yao ilikuwa kupambana na kuzitapanya kwa kila starehe iliyofaa. Ndege wanaofanana ndio uruka pamoja. Zuberi na Tony mate yao yalikuwa na tamaa sawa na ya Abasi. Hata wao walipenda kubadili wanawake kadiri walivyoweza. Kaka, kuna yule mtoto wa Kinyaturu alikuwa anakuulizia jana, ila ndo vile alikukosa. Ulimpa nini yule mtoto hadi anakulilia vile bro? Tony alichomekea utani wakiwa kwenye maongezi. Kwani hao wanawake wakokota humu kasino na klabu, nini unatakiwa kuwapa tofauti na muogo utamu tu? Jibu la Abasi likazalisha vicheko. Vilikuwa vicheko vilivyomkulupua mlembo huyo wa Kinyaturu aliyokuwepo. Alionekana kachangamka sana baada ya kumwona Abasi amekuja. Alikwenda mpaka sehemu ile na kuweka mkono wake begani kwa Abasi. Alimkanda kidogo na kufanya Abasi ageuke kumtazama. Mtume, mtoto wa watu, alivutia na kutamanisha mno. Sehemu kubwa ya mwili wake mzuri ilikuwa wazi, yani alikuwa nusu mtupu. Abasi alimtazama na kumeza funda na mate. Alitabasamu, lakini leo shetani wake wa tamaa ya zinaa alikuwa usingizini. Ilikuwa mara ya kwanza akataka kuacha mali ipite bila kuguswa. Mambo Siti. Poa. Mbona umenisusa kipenzi changu Abi? Msambaa gani mwenye kujua mapenzi kakuiba? Sauti ya Siti ilikuwa tamu ya kutokea puani. Ilifanya suruali ya Abasi itune sehemu anayopaita muogo mtamu palitaka itaji lake. Siti alikuwa mtundu, alimkalia mapajani na kupeleka mkono wake utalii. Abasi alimtoa na kusema hayupo sawa. Alimpa pesa ya kunywa bia kadhaa na kuomba amwachie huru. Siti alifurahi na kumpa nafasi akaenda zake kulewa huko. Si Tony, hata Zuberi pia alishangaa kuona Abasi amepiga teke mzinga wa asali. Warisi alikuwa akiumwa sio bure. Abasi wanayemjua hakuwa hivyo. Siku yao ikaishia hivyo. Abasi alikuwa ameshindwa kupata nafasi ya kumweka Walida hotelini. Mambo hayakwenda kama alivyopanga. Hakujua atamwambia nini mtoto wa watu aliyekuwa ana matumaini makubwa kwake. Ngoma zake zikikumbuka sauti ya Walida, aliishibisha simu yake kifurushi na kumtwagia. Simu ikapokelewa. Habari ya John Walda? Njema, unaendeleaje Abi? Niko poa, nimemisi sauti yako na sauti ya mchumba wangu. Yangu? Uongo, hata sioni nzuri. Labda uniambie ya huyu mchumba wako. Warida aliongea, lakini sauti yake ilijaa kitetemeshi kinachoficha hisia za maumivu anayopitia. Abasi alihisi mabadiliko licha ya kutokumfahamu kwa muda mrefu. Walda, sauti yako inaniambia uko sawa. Nini tatizo Walda? Tafadhali usinifiche. Hamna tatizo Abi, tupo sawa. Kwa nini unifiche Walida? Basi nakuja nyumbani muda huu. Hapana. Basi nakwambia ukweli. Abi, kiukweli bibi yangu hayupo sawa. Taarifa hiyo ilishtua moyo wa Abasi. Akaomba Mungu wake taarifa anaenda kuisikia isiwe mbaya sana. Familia hii alikuwa ameipenda na kuijali mno kuhusu wao. Taarifa bibi yake Walida kumwa ilikuwa zaidi ya mwiba wa moto kwenye mtima wa Abasi. Alitamani kwenda kumuona dakika hiyo, lakini Walida alimsisitiza apumzike, kwani mgonjwa alikuwa amelala na kutaka usumbufu. Mapema ya siku iliyofuata, Abasi alifika kumuona bibi huyo mwenye maneno mengi ya busara na utani usiochosha kusikiliza. Alipokelewa hadi ndani na kumkuta amekaa sebleni akitazama igizo la luninga. Alisalimia na kumwonea huruma. Bibi huyu akatabasamu. Karibu mchumba. Nimesikia jana hujalala usiku. Ndiyo bibi, usingizi ni utoe wapi? Angali nasikia Walida analia tu. Walida, mlete kinywaji mgeni wangu. Sitaki uchoe mama. Akikuoa, si utakuwa unaficha vidali vya kuku na kula peke yako. Bibi, ila bibi. Walida alilalamika na kutupatupa mikono yake. Maneno ya bibi hakuyapenda, ikambidi aende kilazima dukani kununua kinywaji. Utaratibu huu ni kawaida kwenye nyumba za wenye maisha ya chini. Ni nadra sana hata kuikuta soda ya mgeni ndani. Bibi akamgeukia Abasi na kumvunja mbavu na maneno yake. Abasi akatamani angekuwa na bibi yake karibu afaidi vitu hivyo. Kwa sasa hivi alhamdulillah naendelea vizuri. Macho yangu yanakuona wewe ni kijana mwenye roho nzuri sana. Tafadhali usiniumizie mjukuu wangu. Ni yeye pekee nimeachiwa. Ana roho ndogo sana huyu. Bibi huyo alikuwa amekamatia kiganja cha Abasi na kukazia maneno yake na kufanya Abasi kukubali. Hakujua mikono hiyo ilikuwa imefanya mabalaa huko nje. Endapo angeulizwa ni nguo ngapi imevua wanawake, huenda asingekuwa anajua idadi kamili. Ulimi wa Abasi uliongea tofauti sana na matendo yake. Alikuwa zaidi ya mchafu. Walida alifika na kumkaribisha mgeni kinywaji. Bibi akaanza kukoroma baada ya usingizi kumchukua. Jambo lako limefikia pazuri. Nimeajenga na mama Pili na amenielewa. Nashukuru sana Abi. Sijui hata niseme nini, ila asante. Abasi alitabasamu, lakini moyo wake ulifanya hivyo asimpoteze mrembo huyo. Mlango uligongwa. Fujo gani asubuhi yote hii? Nenda kawasikilize. Wageni ni baraka. Walida alinyanyuka kivivu na kwenda kusikiliza. Dakika moja mbele akarudi ameongozana na Tausi. Acha we, umeshatawala tayari, hadi soda na kunywa. We Tausi nyamaza bwana, bibi amelala sio muda. Walida alimkoromea kwa sauti ndogo lakini iliyotoboa masikio ya Tausi. Bibi lazima amke. Nimekuja kumuona yeye, nisikie sauti yake jamani. Abi, karibu sana mtaani kwetu. Naamini umeshaona mtaa wanaotokea watoto wazuri kama Walida na kuona tayari ushampenda na ujiwezi kabisa. Tausi nyamaza bwana, kila muda unawaza ujinga tu. Ujinga wapi? Wakati hapo mwenyewe upo taabani ujiwezi. Abi baba, usichelewe, mtoto ni wako huyo. Tena pisikali haina vipengele hiyo. Walida aliona masiara yamezidi. Alichukua mto na kumtupia Tausi, lakini bahati mbaya ulimpiga mkono na kubadili uelekeo, ukaenda kumpiga bibi usoni. Bibi wa watu aliamka na usingizi wote ukaisha. Tausi alitumia muda huo kumtuliza na kuongea naye mawili matatu, huku Abasi akitabasamu kwa vituko vya nyumba hii. Muda aliotumia na watu hawa hakujutia, ilikuwa kufurahi tu. Ukaribu wa watu hawa ulizidi kustawi. Abasi akakubali moyo wake umeota hisia nzito za kumpenda Walida. Kipande kilichokosekana kwenye moyo wake aliona kitakamilika baada ya kukutana na binti huyo. Afya ya bibi Walida ikazidi kuimarika siku hadi siku na kufanya Walida atamani kuipata kazi ambayo tayari Abasi aliahidi amemfanyia mbinu. Hakupenda kuwa kwenye nafasi hiyo, ila maisha yalimfanya kutegemewa. Maskini hakujua hata nafasi ya kazi haikuwepo upande wake. Ilitakiwa kufanyika kazi ya ziada ili yeye kuipata kazi. Abasi mwite mzee wa totozi hakuwa na kawaida ya kuvumilia muda mrefu na hisia zake, japokuwa mara nyingi aliwalaghai mabinti kwa maneno yenye uongo, ila wakati huu alipenda kweli. Upendo aliokuwa nao kwa Walida ulivuka vipimo na hakuna mizani ingeupima ukatosha. Abasi alitenga muda kumweleza mtoto wa watu namna moyo wake hautulii juu yake. Alitema hisia zake na kumwambia anavyompenda. Walida alihisi ni utani, ila bakola la ulimi wa Abasi zilimchapa vile vile na kupenda na kupenda. Hata yeye alikuwa anajali kuhusu Abasi na hisia za mapenzi zilikuwa zimezaliwa, lakini akachagua kuzimezea ndani. Hakuna maumivu mabaya kama kuukana upendo mbele ya mtu au kitu ukipendacho, lakini Walida Alichagua kuyahimili. Mpasuko wa moyo ulioachiwa kwa mara ya mwisho aliposubutu kupenda ulifanya akumbuke alivyonusulika kuugua uchizi. Mapenzi yalimtesa nusu ya kumua. Hakuwa na amnayo tena. Roho yake ni ndogo mno, hasa lilipoingia jambo la kuhimili maumivu na mikiki mikiki ya mapenzi. Maneno yako yameniumiza sana Walida. Kosa la mtu mmoja lisikufanya uchukie wanaume wote na kulaani mapenzi. Bado moyo wako una nafasi ya kupenda tena. Katu usiukatili moyo wako kupenda na kupendwa. Moyo wa Walida uliyaona mapenzi ya kweli machoni mwa Abasi, lakini hakuwa tayari kuyapokea. Mwisho Abasi alimpa muda wa kuyafikiria na kuahidi ahadi yake ya kumsaidia iko pale pale. Mtoto alikuwa ndani ya mstari tayari. Abasi aliondoka na kufika nyumbani kuliko changamka. Baadhi ya ndugu walikuwepo wakisherekea sherehe iliyoandaliwa nyumbani. Abasi akalakiwa na binamu zake kadhaa, ikawiva sherehe. Macho ya Abasi yalikuwa ni macho ya Kipemba, licha ya kuuza moyo wake kwa Walida, ila hayakupoka uwezo wake wa kuona wanawake wazuri. Pekua pekua yake ikamfanya akutanishe mboni zake na dada mmoja aliyejaliwa uzuri ambayo hakuna maneno ya kutosha kuelezea. Alitamani asione, ila bahati mbaya au nzuri hayakuwa na pazia. Aligeuka na kuanza kuondoka kabla hajasaliti kile alichokiita upendo kwa Walida. Dada huyu binti wa makamo ya kanga aliyekomaa alikuwa mzuri, ila Abasi aliona hajakamilisha kile moyo wake unataka. Huenda kuna asilimia alimzidi mlembo Walida anayempenda, lakini ndani ya mtima wake haukuwepo nafasi ya mgeni huyu kupata hifadhi. Hatua sita zilitosha kusimama baada ya Saida kutanda mbele yake. Kaka wamie, Lastiboni wa Mama Pili, niambie, ulikuwa wapi kaka? Nimekutafuta hadi nikahisi umeibiwa. Nani wa kuniiba mfano? Watu kibao, ukianza na wao wadada wa mjini. Sema jambo lako upesi bwana, kabla pombe zangu asijapanda kichwani. Kuna rafiki zangu hapa wanatamani sana kumjua kaka yangu Handsome la kwenda. Hakuna Handsome mlevi. Waoneshe picha yangu watanijua. Asante. Abasi alimpangua Saida na kuelekea chumbani kwake. Kelele zilizopamba nyumbani zilifukuza utulivu kichwani kwake, akihitaji pumziko la kitandani. Hatua mbili mbele zikampa kigugumizi baada ya kuona yule dada mzuri ambaye anamkimbia akiwa amesimama mbele yake. Miguu ikaishiwa nguvu, akalazimisha tabasamu na kumkagua kidadisi. Mambo zu, poa za masiku, njema tu. Na kuona unavyozidi kubongeka tu mwenyewe. Unakula nini unipe siri? Amna cha zaidi. Nakula unachokula wewe. Nimekuona kule alafu ghafla ukatoweka. Why? Naenda kupiga simu ya dharura mara moja. Nitakuja baada ya muda kidogo. Tusalimiane vizuri. Wapi unaenda huku? Chumbani kwangu. Nami naenda huko huko. Siwezi kuruhusu hilo kutokea. Zuhura alimtazama Abasi kwa macho maregevu na kutazama mashavu yake ya kuunda dimples na kufanya avutie zaidi. Katu hakuwa mgeni kwa Abasi. Mioyo yao ilikuwa na kumbukumbu kupitia historia ya walivyowahi kupitia. Zuhura na Saida ni marafiki waliounganisha familia zao zikawa zaidi ya ndugu. Abasi alipokuwa chuo ndio wakati wa mazoea yalizaliwa na Zuhura alipokuwa akija nyumbani mara kwa mara kusoma na Saida. Ilifika wakati Zuhura akawa analala hapo hapo kwa kuhofia discussion na Saida. Mazoea Saida kuingia chumbani kwa kaka yake asubuhi kumwamsha yalijengeka hata kwa Zuhura. Safari moja ikaanzisha safari nyingine, huku akilini akipanga azma yake. Alianzisha mitego kumvalia upande wa kanga au nguo fupi zilizoacha wazi sehemu kubwa ya mwili wake. Abasi mate mengi hakulaza kipolo, alikanyaga mule mule, akajilia mema ya nchi na kutulia. Mapenzi haya yalisimama kama sio kufa baada ya Abasi kuondoka. Tayari alikuwa amenufaika kombe na kumsahau Zuhura, lakini isivyokuwa bahati amerudi wakati mbaya. Wakati ambapo tayari mtima wa Abasi umepata tulizo lake. Licha ya utundu wake mwingi, bado havikutosha Abasi kumpa kipaumbele ambaye roho na moyo wake vilikuwa kwa Walida. Abasi alielewa kuonekana kwa Zuhura eneo hili kulimaanisha nini. Familia nzima ilikuwa inampenda na kumkubali sana Zura. Kama Abasi angetangaza ndoa, basi baraka za wazazi alikuwa nazo viganjani. Maskini Zura alifika muda mbaya. Abasi hakuhitaji hata kumsikia. Saida alipita kando yao na kujichekesha. Moyo wake ulibakiwa kuona wawili hao pamoja. Abasi akasikitika kwa ugumu ujao. Alipiga moyo konde na kutabasamu hata hili litapita. Abasi alifanikiwa kuchomoka kwa Zura na kwenda chumbani kwake akijitupa kitandani kupata pumziko. Siku mbili ambazo Zura ni kama alihamia kwao, Abasi alikosa raha. Alijua kuganda, lakini nafasi ya kuzungumza kwa marefu mapana Abasi hakuwa nayo. Abasi alimkalisha Saida kivulini waongee. Huyu Zuu anatafuta nini hapa nyumbani? Zuu, ndio wa kuuliza kweli au umeamua kunitania? Sura yangu inatania kweli? Mi naona maswali yako ndo yanatania. Shoga yangu, huyo ni family friend na mama aliomba abaki hapa ndani ili ndugu wengine apate kuwafahamu. Yeye kama nani? Mi nikienda kwao mambo kama hayo ni madogo sana kaka. Alafu mbona ana tatizo mtoto wa watu? Kama umemwaga pombe zako ni bahati mbaya, msamee, nitalipa. Abasi alijikuta akicheka kwa sauti kadiri alivyomtazama. Aliongea hayo maneno, alishindwa kujizuia mbavu zake kuvunjika. Alikaa hadi chini akiwa hoi. Nachekesha nini? Nimeyapenda maneno yako. Kama unaweza kununua vile, bei yake unaijua? Zambi zingine zinipite kushoto. Mkeo kazi anayo. Kazi kaipata, kasoro mshahara tu. Zura alichangamka na kuwafikia. Alitamani sana kuwa sehemu ya maongezi hayo mazuri. Abasi alinogesha maongezi, kitu kilichozidisha tabasamu la Zura. Mapenzi hisia zake zilikuwa hapo. Kusifiwa vitu vya kijinga, yeye moyo wake ukatetemeka kwa raha. Siku ikaisha, ukaribu ukarejea, lakini Abasi alifanya hivyo ili kubadili mawazo ya mama yake. Zu, naomba kujua nini hasa umejia hapa. Niambie kwa amani tu. Nimekufuata wewe. Una wazimu kwa sababu yako. Umerogwa nini? Umeniloga wewe. Abi, usiniambie mapema hivi eti tayari umesahau mapenzi yetu. Sitaki kusikia ukiniambia kilichotokea kati yetu. Ilikuwa bahati mbaya, angali tuliumbwa kuwa pamoja. Zu, mapenzi ya kurudia huwa na mwisho mbaya. Mimi na wewe ilishapita, tusahau. Kwako ni kurudia, ila kwangu yako vile vile. Abi, mimi nakupenda. Niruhusu niwe na wewe na nikuonyeshe raha ya kupendwa na mwanamke anavyokuwa. Umelewa wewe, sio bure. Penzi lako limenilewesha. Naomba unifanye niwe wako kwa maisha haya yaliyobakia duniani. Nyamaza Zu, inatosha. Abasi alimtuliza kwa kumwekea kidole mdomoni. Zura akakitoa na kumbusu kiganja. Sauti yake ililia kimahaba, macho yakalainika kama mlakungu. Zura alikuwa hoi bin tabani na kufanya avutie zaidi. Abasi alimkumbatia na kumshika mgongoni atulie, alafu akamwachia. Mama Pili alipita na kufurahi kuwaona pamoja. Urafiki wake na Mama Zura ungekuwa mara elfu ya awali. Alisubiriwa Abasi kugeuza undugu. Abasi alishukuru mama yake kujitokeza, kwani shetani wake alikuwa amewaza kumshawishi afanye zinaa. Zura akafurahi kuona penzi linarejea kwa kasi, na kwa wakati huu alitaka ndoa kabisa. Nafasi hiyo Abasi akaitumia kusema lolote analojisikia mbele ya mama yake baada ya Zura kuwapisha. Huyu Zu kumbe hajaolewa bado, anakusubiri wewe, ila tabia zako ndio hizo hazieleweki. Acha kumtesa mwenzio, atafute mume mwingine, hapa atajifunza ulevi tu. Hayo maneno yako sipendi kuyasikia Abi, hata kama umeamua kufuata nyayo za baba yako, ila hizo pombe hazitakupeleka popote. Siku hizi situmii. Hehehe, makubwa. Lakini mwanangu, utaoa lini ujue umri haukusubiri? Haraka haraka haina baraka.
Zuhura ni binti sahihi kuwa mkeo. Mtoto wa watu, hana makuu na tabia yake nzuri mno. Ni mwenye heshima na adabu kwa kila mtu. Anajua kujistiri na kushika dini na maadili yote ya Kiislamu. Nataka kukusikia kama Zuhura sio mtu sahihi. Ni mke sahihi, lakini tabia zake mimi sizijui. Tabia zipi? Binti msafi yule, na mfahamu tangu anazaliwa. Mama Pili, usisahau simba mwenda pole ndiye hujua kawinda nyama. Nilijua tu tayari au wanawake wa night club, sijui kasino mnakushinda na wale wajinga wenzako wamekuharibu akili. Unaona binti kama Zuhura amepitwa na wakati. Ila kwa hiki kizazi chenu kilichopotoka, Zuu ndio mke sahihi anayeweza kutunza familia katika malezi bora yanayozingatia dini. Mama wa familia anapaswa kuwa mtu kama Zuhura. Zuhura ni mwanamke mzuri, hata mimi nimempenda, ila kumuoa nitafikiria kwanza. Hayo ndio maneno sasa, akili zako zimeanza kurudi. Abasi alitabasamu baada ya kuona mama yake amefurahi. Mama Pili aliamini hakuna kitakachofeli ikiwa Abasi aliyekuwa anasubiriwa amekubali. Kwenye mabinti aliyowafahamu mtaani pale, hakuna aliyewahi kumvutia nje na Zuhura mpaka atatamani kuwa sehemu ya familia yake. Aliamini wengi walikuwa na tamaa tu, lakini hawakuwa watulivu. Abasi aliondoka zake, kichwa kikiwa kizito, jambo juu ya jambo, mtihani juu ya mtihani. Furaha aliyohisi Mama Pili inaiba sikio lake na ya utulivu kumsikiliza lolote kijana wake Abasi. Abasi alitafuta nafasi ya kupenyeza ombi lake. Mama hakuwa na pingamizi, akaomba kuletewa huyo Walda. Bahati ya mtende kuota jangwani ikaangukia kwenye mikono ya Walda. Walda alifurahi na kufurahi tena alipoletewa hizo habari. Maisha yao ya kudunduliza, wakategemea biashara ya miguu ya kuku na utumbo au samaki, sasa yalielekea kupata nafuu. Alishukuru sana huku amemkumbatia, lakini Abasi alimzima kidole cha mdomo ili anyamaze. Huna sababu ya kunishukuru sana Walda. Yote nimefanya sababu niliahidi kufanikisha ndoto yako, kupika pamoja na Tausi. Ipo siku inshallah utamiliki hoteli yako. Pili, nimefanya sababu ya upendo mkubwa nilionao kwako. Nashukuru Abi. Binadamu kama wewe mmebaki wachache sana. Sitokuangusha, naahidi. Abasi aliigiza kama anataka kuanguka. Walida akamdaka mkono, lakini walijikuta ukiangukia chini pamoja na kubaki wakicheka tu. Tayari umefeli ahadi yako. Nimeanguka. Walisikia sauti ya bibi wa mjini kutokea mlangoni. Viti hamna mpaka mlale chini. Walinyanyuka na kupukutana vumbi. Walitumia siku hiyo kula chakula kilichopikwa na Walda. Uwezo wake jikoni haukuwa wa kubahatisha. Kila kijiko cha Abasi kilipochota diko alihisi ladha inaongezeka utamu, lakini ulikuwa ufundi tu wa mtoto wa kike. Mapema ya siku iliyofuata, Walida alikutanishwa na Mama Pili na kupewa nafasi aonyeshe uwezo wake. Naye hakufanya ajizi, alifanya vile inavyotakiwa. Siku za kwanza zilikuwa njema kwake, alipokelewa vizuri na kuonyesha ukarimu mkubwa mno. Saida na Zuhura wao kutwa nzima walipenda kuimalizia ndani ya duka lao kubwa lililojaza kila aina ya urembo wa kike. Kulia palikuwa na vito vya madini ya thamani, si hereni, mikufu, vikuku, pete na vinginevyo. Ng'ambo nyingine ikajaza mafuta ya kike, vipodozi na marashi mazuri ya gharama. Kiufupi, kwa mwanamke yoyote ya kisasa anayependa kupendeza na kunukia, duka hili lilikuwa mahara sahihi kwa ajili yake. Maongezi kati ya marafiki hao wawili yalimpamba Abasi. Kila mtu ni kama alisinzia kuongelea tabia zake chafu. Ukaribu wa Zuhura na Abasi ulifika patamu. Ndani ya nyumba Zuhura akawa kama rafiki yake mpya. Abasi akupenda, ila alichagua kuwa mpole. Mrembo huyo hakuwa na nafasi yoyote ndani ya kifua chake. Hakumpenda Zuhura hata kwa urafiki. Mama Pili, yale maswali yenu nimeyapatia majibu. Abasi alitia neno baada ya kuonana na mama yake. Maswali gani? Umeyasahau tayari? We mtoto, nina mambo mengi. Nini hicho?
Si uniambie, nawahi kulisha wajumbe leo, wana mkutano tena. Nitakwambia jioni. Watoto wengine bwana na matatizo sana. Mama yake akaondoka, lakini kabla hajafika mbali, mumewe aliingia huku anatabasamu. Mama Pili alirudi baada ya mumewe kumrudisha. Amekuambia nini mwanao? Akauliza mumewe. Eti anataka kuoa. Alijibu, ni kweli miaka 29 sasa, ni umri mkubwa mno, nimefurahi. Akwambie mwenyewe binti gani anamleta, maana mliniambia ni huyu Zuhura, ila siye. Mama Pili alishtuka na kumgeuzia macho kijana wake. Nini? Wewe basi. Nani unamuoa? Ndio huyo niliyetaka kukuambia. Hana jina, si uniambie upesi. Nitakwambia jioni Mama Pili, waizako kazini. Mama Pili alisonya na kuondoka baada ya kuona maneno ya Abasi yanamtia hasira na hakuwa na muda wa kutupiana maneno. Arisi Abasi yupo kwenye utani kama siku zote. Jioni ukweli ulifichuka na kumkasirisha Mama Pili. Hakuamini eti kijana wake hamtaki Zuhura. Alianikiza Abasi amlete binti huyo asiyemjua ili wamfahamu. Kulingana na tabia zake kushinda kwenye kumbi za starehe, waliamini hakuwa ni mwanamke mwenye kujielewa kuanzia mavazi mpaka tabia zake. Abasi hakuwahi kutulia na mwanamke mmoja. Huyu aliyemshika pabaya walitamani sana kumjua yupoje. Mioyo inazungumza lugha moja ya upendo inapokutana. Furaha na amani ndio vitu utawala. Warida hakuweza kuruka upendo wa Abasi. Moyo wake wa nyama ulirudia kupenda tena, na wakati huu alipitiliza. Kila aliposifiwa vitu vidogo, aliona dunia nzima ni yake. Chaguo la macho yake aligeuka kipenzi cha moyo wake. Moyo ulitetemeka kwa raha, kila pua zake zikinusa marashi mazuri ya Abasi. Mapenzi yao yalinoga, lakini aliogopa sana familia hiyo. Hakujua taswira gani wataibeba wakimuona na hali yake. Aliogopa alipokumbuka matajiri wengi unyanyapaa watu wa hali yake. Alipiga moyo konde na kuyaishi mazuri aliyofunzwa na bibi yake, akiamini labda hao ni tofauti. Penzi ni kama kikohozi kisichofichika. Habari ya wawili wapendanao ilimfikia Tausi aliyeipokea kwa bashasha. Japo penzi lilikuwa jipya, lakini hisia zake zilimwambia Warida alikuwa katika mikono salama. Alimpongeza Abasi kumfuta machozi. Hakuishia hapo, akaomba watoke mahali kusherekea hilo. Abasi alikubali na kuwatoa auti. Maisha yake hayana watu wengi, ila naamini kuongezeka kwako utamtolea upweke, aliongea Tausi na kutabasamu. Unamaanisha nini kusema hivyo? Warida ni kama pacha wangu, kila kitu chake nakijua, kila changu anakijua. Na maanisha sitamani kusikia anaumia sababu yako, maana nyie wanaume siku hizi wayayushaji tu. Ukizingua nitakuchukia sana Abi. Moto wangu si unaujua lakini. Warida alikuwa amenyamaza kimya. Abasi alielewa binti huyo alikuwa na roho ndogo na wivu linapokuja swala la maumivu ya mapenzi, mpaka Tausi akaamua kumsemea. Abasi akachomekea utani wa Kiswahili, lakini aliokota pointi muhimu. Mwanamke akikupenda kwa dhati ya moyo wake, katu usichezee hisia zake. Tabia yake alikuwa kiwembe sana, lakini kwa Warida alifika na kutulia kabisa. Mtoko wao ulinoga, wakafanya kila aina vituko ili kufurahisha akili zao, kitu kilichofanya Abasi avutiwe zaidi na Warida. Akuchoka kumtazama na kila macho yake yalipotua mwilini, Warida alionekana mpya. Lakini Shem darling. Abasi akashtuka. Sio Habi tena, nishakuwa Shem darling tena. Ndiyo shemeji yangu mzuri kama wewe, lazima nikuite majina mazuri mazuri. Au unaongopa Warida? Warida alikunja uso na kukataa. Hayo majina siyataki. Huyu ni shemeji yako na usimzoee sana. Sasa je, kila nyuki mkali kwenye mzinga wake, aliongea Tausi na kufanya wote wacheke. Tausi akaendelea. Shem, familia yenu nzito mpaka naiogopa. Unaogopa nini kwani wanang'ata?
Hapana, shosti yangu hapa kazi anayo. Mfundishe kuvaa kitajiri na kutembea kitajiri, ajue kuongea na kula kitajiri. Pia sio muda wote awaze miguu ya kuku mpaka siku moja awachanganyie kwenye nyama ya ukweni. Usijali, kwanza Walida wangu hana shida, amejiweka kitajiri mwenyewe. Bibi yake Walida alifurahi baada ya kumwona mjukuu wake Walida amerudi kwa furaha tofauti na alivyoondoka. Moyo wake ukapata shauku ya kutaka kujua kitu gani kizuri kimemchangamsha. Walida alimpenda sana bibi yake kiasi hakuweza kumficha ukweli. Bibi huyu mzawa wa mjini alifurahi na kumpongeza na kuacha kumsisitiza akanyage kwenye njia alizomfunza. Walida alimtoa wasiwasi na kuonyesha hofu yake kuhusu familia ya Abasi. Bibi akavikumbatia viganja vya Walida na kumwombea mazuri. Kama Abasi ndiye furaha yake, aliomba kijana huyo asimgeuke na kumwachia Walida mpasuko wa moyo. Walida alifuta machozi ya furaha na kumwomba Mungu yatimie. Bibi alimkumbatia walipokuwa wamekaa na kuanza kumsimulia nyakati bora alizowahi kupitia kwenye mapenzi enzi za ujana wake. Walida anapata kuyajua mengi ambayo hakuyajua kumuhusu bibi yake. Kuna siku Abasi aliwatembelea nyumbani akibeba zawadi kedekede. Moyo wake ulimsukuma kumsaidia mpenzi wake aliyekuwa ndo kila kitu kwa bibi yake. Mafuta ya kula ndoo, kiloba cha mchele na mazagazaga mengine ya kula yaliletwa. Palikuwa kama sherehe bibi alivyofurahi. Hapa ni kwako, sio kila siku kale migawani, sijui hotelini. Mara moja moja pitia hapa upikiwe na mkewe. Hahaha. Ila bibi, nikuibie siri moja ambayo hujui. Huko hotelini anakopika chakula huwa nakuwa wa kwanza kula. We, usiniambie. Kumbe kujifungia humu ndani napitwa na mengi eh? Sana, lakini usijali. Bibi alichagua muda huo kumweleza asiyoyajua baada ya kufahamu Walida alikuwa akifahamu kila kitu cha Abasi. Hata yeye hakuelewa ni kwa nini moyo wake ulikuwa mwepesi kumwamini Abasi. Hapo ukinitazama utajiuliza, naishije mwenyewe na mjukuu wangu Walida? Kwa nini tuko peke yetu? Lakini ukweli ni kwamba nyumbani kwetu nilizaliwa na kaka zangu na dada zangu wa kutosha, lakini baada ya baba yetu kutangulia mbele za haki, mpasuko wa familia ukatokea. Kaka zetu walininyang'anya kila kitu, tukabaki tukitapatapa. Hakuna aliyetutambua kama familia. Kila mtu aliolewa na kujua yeye. Kwenye maisha yangu Allah kanijali uwezo wa mtoto mmoja wa kike. Kosa la yeye kutaka kumzalia mtoto mwanaume ili aolewe liliharibu dira nzima ya familia yake, kwani mwanaume alimkimbia. Alirudi nikamlea na tumbo lake, lakini isivyokuwa bahati, siku aliponiachia zawadi ya huyu mjukuu wangu ndipo akatangulia mbele za haki. Hala mpe kauli thabiti, apumzike kwa amani. Bibi alinyamaza kufuta machozi ya simanzi. Historia hiyo ilimuhuzunisha sana Abasi, akasikitika na kumwonea huruma. Viatu vya bibi huyo vilimpwaya. Bibi akaendelea, Walida ni mjukuu wangu wa pekee, nampenda sana. Yeye ndiyo roho yangu, na kuomba nitunzie vizuri yeye. Sitamani kuona ukimpitisha kwenye nyaya walizokanyaga mama yake. Abasi aliachia kijiti, akatema hadi anazojua mwenyewe, huku nyumbani akiwa na kibarua cha kumkata chaguo la familia Bibi Zuhura. Bibi alifurahi sana kusikia mjukuu wake atakuwa kwenye mikono salama, na maneno yake yalikuwa yameshatoa baraka zake. Walida aliyekuwa jikoni alitenga mezani, wakaendelea kula. Siku moja Abasi alijiachia maegesho ya nyumbani kwao. Alichukua utulivu kuzungumza na simuni na mpenzi wake kwa kujiachia bila kujua kuna mtu anamsikia. Saida aliyebana nyuma ya nguzo alihakikisha anamjua mwanamke anayepeperusha usingizi wa kaka yake. Jina la Walida lilisifiwa kimahaba mara nyingi na kufanya aondoke akiwa na majibu. Mama Pili akuamini eti Walida mpishi wake tena asiyekuwa na elimu ndiye aliyetakiwa kuwa mkamwana wake. Nyanyapaa ya kitajiri ikampa kiburi kusonya. Alichukia na kupanga kumpa vidonge vyake mtoto wa watu. Kama kupenda ni kosa, basi Walida yuko hatiani bila kujijua.
Bosi wake alifika hotelini na kumkaanga kwa maswali magumu. Swali langu gumu ama kiburi? Upendo ni hisia tamu ambazo Walida hakutaka kukana. Alikubali yeye ndiyo usingizi wa Abasi. Alithibitisha kumpenda sana Abasi, lakini haikusaidia kitu. Maneno yake yalitibua zaidi asila ya mama huyo aliyeweka upole kando ili kupambania kile aliita maslahi ya familia. Mama Pili anampiga marufuku kutembea na kijana wake, kwani kuna mwanamke wa hadhi yake ameandaliwa. Maskini upendo uliopo kwenye mbio za Walida, Mama Pili aliona kama tamaa ya pesa. Maneno hayo mithili ya mwiba ya moto yalimjeruhi vibaya mtoto Walida. Ndio hakuwa na pesa, lakini hadhi ya kuwa mwanamke wa Abasi alikuwa nayo. Kama asingestahili kuwa mke wa mtu, Abasi asingempenda na kuzungumza maishani pamoja. Mama Pili aliharibu zaidi aliposema Walida ajishikilie vizuri, la sivyo hata kazi ataipoteza. Nini angefanya mtoto wa watu zaidi ya kuinamisha kichwa kwa huzuni? Machozi yalianguka akimlaumu bibi yake kumkimbia mama yake. Huenda angeishi nao, labda wangeishi maisha mazuri kuliko haya ya kutegemea huruma za watu. Umenielewa nilivyokuambia? Ndiyo madam, nimekuelewa vizuri kabisa. Nimemaliza. Kama unaona haupo sawa kuendelea na kazi, nakupa siku ya mapumziko. Nenda kalie nyumbani kwenu mpaka moyo utulie. Kesho nikuone hapo ukiwa kamili. Alitamba mama huyo na kuondoka kwa hatua za kibabe. Walida alishindwa kuelewa kwa nini Abasi kumpenda yeye ni kosa. Aliumia kuona anakatalia upendo wa dhati ambao hakuwahi kuota angeupata. Alifuta machozi na kukusanya pochi yake akaondoka pasi na kuaga. Abasi alimtafuta kama walivyopanga miadi yao, ila Walida hakupokea simu. Mikono yake ilikuwa mizito alipoona mpigaji jina la mabuba wake. Huwa kitu cha ajabu sana kuichukia simu ya mtu anayempenda sana. Alizima na kuendelea na usafi. Abasi alichagua kuamini mpenzi wake ametingwa na kazi. Aliendelea na majukumu yake akiamini watapanga wakati mwingine. Kuku ni wake, manati ya kazi gani sasa? Ikapita siku hiyo pasi na mawasiliano. Abasi alihisi kuna tatizo. Simu yake ikabadilika na kumpandia hewani bidada Tausi. Ikaita na kikohozi kikasikika. Abasi hakuwa na muda wa utani. Akaomba jibu nini kimemsibu mpenzi wa moyo wake. Tausi akajiumauma meno na kumjaza wasiwasi. Abasi alitenga muda wa kuonana na Walida. Alikuta hayupo sawa. Sauti yake nzito ya kiume yenye kujali hisia za mwanamke yoyote ilimfungua mdomo, akaeleza masaibu yote. Aliyataja na matusi ya mdomo wa Mama Pili ili Abasi ajue pa kuanzia. Abasi alimkumbatia na kumnyamazisha. Tayari mikiki mikiki iliyotarajia kuibuka endapo akimkataa Zuhura. Aliwahi kuliko jua la mawio. Mwanaume ni mwanaume. Abasi akafanya utundu wake kumpetipeti awezavyo. Mtoto akalainika na kusamehe. Abasi alimtazama machoni alivyojaa mahaba na upendo wa kweli. Walida alikuwa mwanamke anayetakiwa kupiganiwa. Almasi kama ile mwadui nzima huonekana kwa bahati mno. Yeye aliokota bila sururu wala chepeo. Kwa nini asitunze kama anavyoitunza roho yake? Penzi kama hilo Walida ndo alilitaka, yani penzi linaloweza kupiganiwa, sio kuoneana huruma. Alijikuta akizidi kumpenda na kuwapa hamwachi mtu. Kila nyuki lazima awe mkali kwenye mzinga wake. Abasi aliingia nyumbani na kukuta pamechangamshwa na binamu yake wa kike aliyekuwa akisherekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa. Hakuwa na muda wa kupoteza, akamweleza mzee wake kuhusu Walida. Mama Pili alifika na kuambiwa habari hiyo. Alionekana kushtuka, kumbe anajua mauzauza aliyomfanyia mtoto wa watu. Abasi alionyesha msimamo na alimpinga Zuhura kama mkulima wa bangi akataavyo shamba lake mbele ya maafande. Ni nani hasa huyo Walida mpaka mwanao anamlilia kiasi hiki? Mzee alitupa swali alipoona Walida hakauki kwenye ulimi wa Abasi.
Ni kabinti fulani kanapika pika pale hotelini kwangu. Ukikaona utacheka. Nahisi mwanao amerogwa sio bure. Mama Pili alicheka na kushika tumbo lake, mwisho akakaa sofani. Kama ni chifu wako sioni tatizo. Abi anapenda kula kula, lazima apate mke mwenye kulijua jiko. Kwanza atatulia, sio aoe mke hajui kupika, mwisho aanze kuhangaika nje. Huyo binti sio chifu, ni msaidizi wa kuosha masufuria na vyombo tu. Ana elimu ya kuandaa chakula chochote hotelini, zaidi ya kuwatumia wenye sherehe tu. Mama Pili alimpaka matope, angali Walida anajua sana kupika, tena vyakula tofauti. Nyumbani kwao wapoje? Hata senti za madafu hawana. Mwambie kijana wako, labda vijui visichana vikapuku vinavyokuwa na tabia za ajabu. Ndoa ikidumu kwa miaka miwili, bahati sana. Yule binti nimemuona, ana macho ya kijambazi. Hapa anatafuta mali za kupasuliana. Ndio maana mie nataka Abi amoe huyu Zuhura, mtoto wa watu hana shida. Tabia zake zote nazijua. Maneno hayo ya chuki na ya kinyongo yalichoma sana moyo wa Abasi. Ndio alikuwa mdogo kiumri, lakini kuambiwa amekosea kuchagua mpenzi si sahihi, sababu haikuwa sawa. Hayakusudu sana mapenzi ya kuchaguliwa mtu wa kumaliza naye pamoja sehemu ya maisha yake aliyobakia. Alikuwa muumini kwenye kauli ya kukosea vyote, lakini sio kuoa. Kuepusha lawama ni bora kuchagua kuliko kuchaguliwa. Sina kauli ya mwisho, lakini mtu maskini hana nafasi hapa ndani. Siwezi kuruhusu uokote tu binti aeleweki huko aje kunizalia wajukuu ambao watatumia jina la ukoo wangu. Tabia za ajabu ajabu nyingi utazikuta huko Uswahilini. Mzee, kwani yeye kutokuwa na pesa inaathiri vipi uwezo wa akili yake? Mtu asiyekuwa na uhakika nini atavaa au atakula nini kesho yake, huwa inakuwa hatari sana kwa maisha yako. Anaweza kufanya lolote hata kama linaondoa utu wake ili kupata chakula au mavazi au vitu vizuri. Akili yake huwa fupi, inayowaza kula kula tu. Oa mwanamke aliyevuka hizo tamaa. Mtajenga maisha na kutengeneza familia yenye uchumi mzuri, ila ukiokota maskini basi tambua unabeba mzigo. Maskini hawana shukrani mwanangu. Yeye ukimlisha akishiba, hubaki kuwaza kulala badala ya kutengeneza pesa. Ukiwa na pesa, oa mwenye pesa mwenzio, acha maskini waoane wao kwa wao. Familia hii pesa ilikuwepo, majivuno nayo yaliishia kwenye ndimi zao. Maskini hawakuona kama watu, bali vibaraka wa kuzalisha pesa zao. Abasi alisikitika kuona familia yake inatumia nguvu kubwa kupinga upendo. Aliomba Mungu aingilie kati, maana ilihitajika busara na hekima kubwa kuvuka hili. Yule Zuu kajaa umri sana, kitu ambacho siwezi kuvumilia kutoka kwa mwanamke. Ni heri nitafute mwanamke mwingine mwenye pesa, lakini sio yeye. Aliongea Abasi, macho yakimdadisi mama yake atamwambiaje. Mzee alipiga makofi matatu. Hayo ndio maamuzi ya kiume nayoyataka jembe langu. Yoyote unayemleta, mlete. Ninachotaka awe katika mkondo, maana pesa hufata mkondo. Abasi alikubali na kuondoka uso au la. Mambo aliyowahi kusoma katika hadithi za mapenzi, namna vijana ndani ya familia za matajiri wanavyochaguliwa mke ama mume na kuhisi ni tungo tu, leo aliamini ni ukweli unaoishi. Safari yake mapenzi ilipata mteremko baada ya kuokota mwanamke anayempenda kwa dhati, lakini kidudu mtu Zuhura alikuja kuharibu kila kitu. Alipanga kumfanyia Zuhura kila aina ya tukio hadi akimbie mwenyewe, lakini mtoto wa watu alionekana kufika mwisho na kutua kila kitu. Saida hakumtaka wifi tofauti na Zuhura, bila kujali muoaji hakuwa yeye. Ubinafsi aliofanya haukutazama hitaji la mtima wa kaka yake ambaye ndio kuishi naye nyumba moja. Saida alizidi kukamulia ndimu kidondani, akisahau ipo siku kibao kinaweza kumgeukia, akapangiwa mume asiyempenda. Siku hizi napata uvivu wa kuongea na wewe Saida, maana unashindwa kusimama kama dada yangu. Wewe sio wa kusimama na mama Pili, kumng'ang'ania ni muoe Zuu. Kwani amewapa nini huyo ng'ombe? Abasi alimtupia swali la hasira ndugu yake. Ndugu msikilizaji, Na huu ndio mwisho wa part 1 wa simulizi yetu fupi iitwayo Binti Walida. Na usikose part 2